Ambao siku zote wamekuwa wakifanya jitihada kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru wao, lakini niwapongeze kwamba ni hatua kubwa nzuri ambayo imefikiwa katika mafanikio haya. Umesema hao jamaa wana shughuli ya kufanya, wanayo shughuli ya kufanya ni kuzusha, kusema maneno ya hovyo na kutoa negative propaganda dhidi ya Simba. Sisi tuko imara, niwahakikishie wana Simba wote hatuna mgogoro, hatuna kokoro. Sisi tuko kwenye maandalizi yetu. Jambo kubwa na la msingi, kila mmoja achukue wajibu wake, atekeleze linalomhusu katika eneo lake, tuhakikishe kwamba timu yetu inafanya vizuri na tunafikia hatua nzuri. Kubwa ambalo nilipenda sana niliseme kwamba mashindano haya ni hatua ya mwanzo kabisa kuonekana katika bara la Afrika, lakini itakuwa ni mfano katika mabara mengine. Hawa mabwana wanaweza kama walivyoanza kufanya, wakavaa jezi yoyote ya alama ya Simba ili kuweza kuchafua taswira ya Simba. Kila mwana Simba awe makini na hilo. Tunafahamu mipango yao wanayoifanya na nao vile inavyotakikana. Haya ni mambo ya mpira yana kiwango cha kuvumilia, na sisi tumechoka, tutashughulika nao. Hizo propaganda zao wanazozifanya kwenye mitandao na sehemu nyingine zozote, sisi tutashughulika nao na tutakuja wazima wazima. La mwisho, mwenyekiti wa bodi amesema kwamba tunaishukuru sana serikali, viongozi wote. Hatuchelei kusema Mheshimiwa Rais ametupa ushirikiano wa kutosha na yuko makini, amekuwa akifuatilia taarifa zinazohusu maandalizi ya mashindano haya na mashindano mengine, na hii inaonyesha umakini wake na hali ya kuthamini watu wake. Tunawashukuru sana yeye kwa niaba ya wote na taasisi nyingine zote ambazo zimetupa msaada kuhakikisha kwamba tunafanikiwa na matukio haya yanayokuja yawe ni matukio yenye mafanikio makubwa. Na waomba sana wanasimba wote tuendelee kuwa wamoja. Hayo mambo mengine yote sisi tutashughulika nayo vile ambavyo inatakikana. Asanteni sana, na wale ambao mmepata fursa ya kuhudhuria hapa na waliopata fursa ya kutizama huko kwingine, basi tunawashukuru kwa kuungana na sisi. Niseme tu kwamba Sunderland amekuwa ni mfano mzuri wa kazi nzuri iliyotukuka na inayoonekana, wenzetu wa Mbet na wadhamini wengine ambao ni vigumu kuweza kuwataja wote, lakini tuna mdhamini mwenza ambaye ni Mohamed Enterprise na bidhaa zake, tumeshirikiana naye, wadhamini wakubwa na wadogo. Tunawashukuru sana na tuwatakie heri katika utekelezaji wa tukio kubwa linalokuja na mengine mengi yanayokuja. Leo tumezindua jezi hizi, tunaamini muda mfupi ujao tutazindua aina jezi nyingine kwa sababu tuna mashindano mengi ambayo tunashiriki. Na hivyo ulisema ni Makonde? Basi itakuwa tuna jezi za aina nyingi sana. Sasa usirudie tena kusema mimi ni ndugu yako wakati wewe ni Makonde. Asanteni sana na nashukuru sana.
Asante mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu, Ahmed Ali, Murtaza Ali, na sio ndugu. Sawa. Ndugu zanguni, tumefikia tamati ya shughuli yetu hii leo. Tumebakisha mambo matatu. Kwanza, kununua jezi; pili, kununua tiketi; tatu, kufanya hamasa. Hayo ndio mambo matatu ambayo yako mbele yetu na tunapaswa kuyafanya kwa ukamilifu na ubora wa hali ya juu sana. Tunataka Afrika nzima izizime kwa kile ambacho Simba tunakwenda kukifanya. Na mimi niwahakikishie tu ndugu zanguni, safari hii tunakwenda kufa na Al Ahly. Asanteni sana.